Chuo Kikuu Huria Tanzania kituo cha Tanga kimewalaumu waajiri wenye tabia kuwakwamisha wafanyakazi wao wanapotaka kujiunga na masomo ya juu kwa visingizio mbalimbali. Badala yake kimewataka kutoa ushirikiano ili kuleta tija mahala pa kazi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa kituo hicho Rahma Msofe wakati wa ufunguzi wa mwaka wa masomo 2015-2016. Taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Mariam Shedafa.
Katika uzinduzi huo wa masomo wa mwaka 2015-2016, mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria kituo cha Tanga Rahma Msofe amesema kwamba kutokana na uzoefu waliokuwa nao unaonyesha kwamba miongoni mwa waajiri wengi huwakwamisha wafanyakazi wao kuendelea na masomo kutokana na sababu zisizokuwa na tija.
Waajiri wasiwakatishe tamaa wafanyakazi kwenye swala hili la kujiendeleza. Kwanza watambue kwamba Chuo Kikuu Huria ni chuo cha serikali kama vilivyokuwa vyuo vikuu vyote vya serikali na vingine vilivyokuwa hapa nchini. Kwa hiyo basi waajiri wajitambue kwamba walitambue hili na kwamba Chuo Kikuu Huria kina mchango mkubwa kwao, kwa maana wafanyakazi wao hawaondoki, wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kazi zao katika vituo vyao vya kazi, na wakati huo wakijiendeleza. Na mara wanapopata ile elimu ambayo wameipata kutoka Chuo Kikuu Huria, inakuwa ni manufaa makubwa kwa taasisi husika na taifa kwa ujumla.
Naye mkuu wa wilaya ya Tanga Abdullah Lutavi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza, amesema serikali inaunga mkono jitihada zinazofanywa na chuo hicho na kuahidi kusaidia upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa majengo.
The Tanga Regional Center of the University, the Open University of Tanzania, gets the permanent premises, which gets permanent office premises where teaching, learning and other academic activities can take place comfortably.
Wafanyakazi wote waajiri kuhakikisha kwamba watumishi wao wanajiunga na Chuo Kikuu Huria, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambapo wanaweza wakasoma na kujiendeleza wakiwa kazini.
Jumla ya wanafunzi 267 wapya wamesajiliwa kujiunga katika chuo hicho, huku zoezi hilo la usajili likiendelea hadi ifikapo Disemba 31. Nikiripoti kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam News.